Ukiongea fact ya mpira, mechi ni ngumu, lakini ukitaka kuongea mimi Simba yule Yanga tuanze kubishana, tutabishana kwa sababu kwenye engo ya ushabiki. Lakini ukisema ndani ya pitch, ni dabi ngumu ambayo huwa matokeo yake sio ya kuiongelea nje ya uwanja, huwa yanapatikana katika pitch. Kwa hiyo yote kwa yote, ni lazima kwanza niwaheshimu wapinzani. Wapinzani wangu ambao ni Dar es Salaam Young Africans, kwamba wao ni mabingwa watetezi, wao ndo wanaongoza ligi, si ndivyo? Kwa hiyo lazima niwaheshimu. Mimi kama Fadlu Davids navaa viatu vyake, lazima niendee niwafuate wa opponent wangu ambao Dar es Salaam Africans kwa heshima, kujua naenda kucheza na mkubwa mwenzangu, niweze kuangalia weakness zake, niweze kucheza vizuri ili niweze kupata matokeo. Yote kwa yote, kikubwa ni kuangalia jinsi gani ambavyo Simba atakavyoingia huu mchezo, kwa sababu Simba mimi namuona kama anaingia kama underdog kwenye hiyo mechi. Kwa nini? Ninapozungumzia underdog, si underlight Simba kwamba ni timu ndogo, hapana. Kwamba Simba anaingia kinyonge kwenye game kwa sababu mechi 4 mfululizo walizokutana Simba na Yanga, Simba amepoteza, si ndivyo? Kwa hiyo Simba ataingia na pressure kubwa, Simba ataingia na hofu, Simba ataingia na mentality kwenda kuwatengenezea mashabiki, benchi la ufundi pamoja na management kuhakikisha kwamba kile kitu kinachoitwa unyonge kwamba anakwenda kukifuta, si ndivyo? Kwa hiyo Simba ataingia akiwa ni mnyonge kwenye matokeo, kwamba amepoteza mechi 4 mfululizo alikutana na Yanga. Hii ni mara ya 5 ambayo anakwenda kukutana na Yanga mfululizo, ina maana 4 zote Simba ametoka patupu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaleta ugumu sana kwenye dabi. Kikubwa mimi naamini Fadlu Davids ndo ana mamlaka ya kwenda kuplay na vijana wake jinsi gani ambavyo wametrain viwanjani na wanajua umuhimu wa hii game ni nini ambacho wanakihitaji. Na mimi nawaombea kila la heri timu yangu ya Simba Sports Club ili tuweze kutoka na ushindi.
Na ukitazama upande wa Simba, Fadlu Davids ni kama amekuwa mwenyeji sasa hivi katika hizi dabi za Kariakoo. Ukiangalia tena upande wa Simba, dabi ya mwisho Elie Mpanzu hakuwepo, lakini sasa hivi yupo. Tukienda upande wa Yanga yupo kocha mpya. Pengine upande wa Simba hii inaweza kuwa advantage kubwa kupata ushindi kwa sababu wao wameshakuwa wenyeji.
Sioni kwamba Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye amekuja kuleta chachu ndani ya kikosi cha Simba, si ndivyo? Fadlu Davids alikuwepo wakati tunafungwa goli moja, alikuwepo, si ndivyo? Lakini kuna weakness ambayo imejitokea, kuna injury mpaka sasa hivi madaktari hawajatupa maelezo zaidi kwamba Che Fondoh Malone atakuwepo kwenye kikosi ama la. Sasa wasiwasi wangu mimi pamoja na Elie Mpanzu kuwa vizuri katika kwenye eneo la juu, eneo la kulainisha nyuma, kuna mtu tayari ambaye ana consistency nzuri, namzungumzia Che Fondoh Malone pamoja na Hamza, si ndivyo? Kwa hiyo wale wawili walikuwa na consistency nzuri ya kutengeneza partnership nzuri ya kutengeneza ulinzi, lakini tayari yeye ana asilimia chache za kuwepo kwenye kikosi. Tumeambiwa jana na msemaji wetu kwamba tayari Pimpim Kamara amesharudi kwenye kikosi na ameshaanza kutrain pamoja na wenzake mazoezi, lakini Che Fondoh Malone hayupo kwenye kikosi. Kuna asilimia chache kuto kuwepo, asilimia kubwa kuto kuwepo kwenye kikosi cha Simba ambacho kinaenda kukabiliana na Yanga Jumamosi. Kwa hiyo wasiwasi wangu ni huyu Chamou Karaboue kutengeneza partnership pamoja na Hamza. Kwa hiyo inategemeana na mwalimu jinsi atakavyokuwa amemlisha maelezo, amemfanyia counseling, kumfanyia mentality nzuri ya kwamba bwana wewe ndo na majukumu yote katika center back, kushirikiana na mtu ambaye tayari ushacheza naye kwenye mechi mbili tatu. Kwa hiyo kikubwa ni kucheza pamoja na kuweza kupata matokeo. Ukienda kwa upande wa Yanga, mimi nikiangalia kikosi cha Yanga kipo impact, kwamba hata ukiangalia mechi ya tarehe 19 mwaka jana ambayo tulicheza tumefungwa goli moja, goli la Kijili. Ukiangalia Yanga ilikuwa ni compact kuanzia nyuma mpaka mwisho. Japo walifanya usajili wa wachezaji ambao wameingia kwenye dirisha kubwa, na mzungumzia Chama, Prince Dube pamoja na mtu ambaye anaitwa Duke Abuya, si ndivyo? Lakini wale tayari mazingira ya Tanzania walikuwa tayari wamefanyaje, wamesha adapt. Kuja Yanga ni kama mtu ambaye tayari anaendelea na masomo. Kwa hiyo ndio maana Yanga wakati wanakwenda Simba wanakwenda kuwa press Yanga, dakika ya kwanza mpaka dakika ya 20 Yanga waliweza kuyameza mashambulizi ya Simba. Ina maana jinsi Simba walivyokuwa wana press Yanga kwa muda mrefu, energy yao ilikwenda kupungua. Yanga ndio wakaanza kufungua booster zao. Sasa pale ina maana ni experience ndio iliyowabeba Yanga sana kwenye mechi iliyopita. Kwa yote kwa yote tutaenda kuiangalia dabi hii ni jinsi gani ambavyo walimu wote wawili wameweza kucombine yale matukio ya mechi yaliyopita Na wametengeneza kitu gani ili kwenda kuikabili mpinzani ili kuweza kupata matokeo. Lakini kwangu mimi mechi hii naiona 50-50 kwenye matokeo.
Naam, hii mechi zote kwa maana timu zote ni kama zinahitaji matokeo. Yanga imekosa kwenda robo finali ya klabu bingwa, lakini nguvu zake zote imewekeza katika upande wa NBC. Kwenda Yanga sasa inakuja kwa mbinu gani, namna unavyoitazama inakuja kwa nguvu kali zaidi kuliko ya siku zote, ama itakuja kwa ikiamini kwamba Simba ni ndogo haiwezi kuisumbua?
Yaani ukizungumzia dabi ya Simba na Yanga usichanganye na vitu vyovyote. Hii ni package ambayo inajitegemea. Usije ukaiona Yanga imedrop kwenye kuingia kwenye robo finali ikashindwa. Simba wapo robo finali, si ndivyo? Ukajua basi kwenye mechi ya dabi kuna vitu vitakuja kukuonesha picha eti Yanga amefeli huku, Simba amefaulu huku, basi kuna kitu utaenda kukiona kwenye dabi. Hivyo vitu havipo. Dabi itabaki kuwa dabi. Tuishai kushuhudia dabi za nyuma. Timu hii ina ubora, timu hii iko down, lakini tukapata vitu vya tofauti. Yote kwa yote, mimi naamini atakayeweza kujiandaa vizuri kwenye mechi hiyo basi anakwenda kupata matokeo. Yep.
Pengine kwa upande wa Yanga, namna unavyotazama wachezaji wake walivyo sasa hivi, kama Aziz Ki kama karudi kwenye hali yake ya kawaida. Ukitazama wana mchezaji mpya ambao walimtoa Simba nani huyu wing ni anacheza namba 3 huyu Israel Mwenda, ni na yeye ni kama anapata namba sana.
Israel.
Huenda sasa wakaenda kufananisha cha tofauti kuliko dabi iliyopita.
Kuna watu tayari kwenye mitandao wanaanza kumwandaleti Israel Patrick Mwenda kwamba ataweza kumkabili kama mtu anaitwa Mpanzu. Ya inajua ukiwa kama beki ni timing tu ya kuweza kumkaba mtu. Ya ukiwa naye man to man huwezi kumpa space ya yeye kuweza kucheza. Mimi naamini Patrick Israel Mwenda ni mchezaji ambaye ana uzoefu. Ametoka kwenye klabu kubwa kama Simba, amekwenda timu kama ametoka KMC, amekuja Simba, amekwenda Singida. Amecheza vilabu vikubwa. Kwa hiyo ina maana kuna kitu ambacho tayari kuja Yanga kuna kitu tayari kashakiingiza. Kitu gani kocha anakihitaji? Na tayari Elia Mpanzu anajulikana athari zake zikoje. Tumemwona kwenye mechi ambazo amefanya vizuri kwenye klabu yetu. Kwa hiyo jinsi gani kuweza kwenda kumkabili Israel Mwenda, kwenda kumkabili Mpanzu, mimi nafikiri pia yeye pia anahitaji kujiweka sahihi ili kuweza kwenda kumkaba. Japo kuna watu hawamwamini eti kwamba afadhali acheze Kibwana kuliko acheze Israel Mwenda. Lakini yote kwa yote mwenye maamuzi ya nani kuanza kwenye kikosi cha Yanga ni kocha Hamid Balud, si ndivyo? Yeye ndo ana maamuzi nani aende na nani asiende. Hata kama wewe ungekuwa labda una performance nzuri, lakini anaangalia approach ya mpinzani anayokwenda kukutana naye, anahitaji mchezaji wa namna gani kwenda kukabiliana. Kwa yote kwa yote mimi naamini kikubwa ni kuangalia wachezaji watakavyoamka na kocha atakavyopendezwa na kikosi chake kwenda kucheza kulingana na approach ya mpinzani anayokwenda kukutana naye.
Kumekuwa na maneno ya sintofahamu kuhusiana na waamuzi wa michezo hii ya dabi. Pengine safari hii tukutane tena, tutakutana maneno hayo ya kulalamika kuhusiana na waamuzi, kwa maana ya Pilato anayeamua ule mchezo. Wengi wanasema Arajiga hafai kuchezesha dabi, lakini wengine wanasema Kayuka hafai kuchezesha mechi ni dabi. Pengine tutarajie nani ambaye anaweza kuwa mzuri katika dabi hii?
Mchana huu official tayari bodi ya ligi wamemtangaza Arajiga ndo atakuwa Pilato wa hiyo mechi. Mchana huu tayari bodi ya ligi wameshamtangaza Arajiga ndo atasimama katikati ya pitch hiyo saa 1:15 katika saa za Afrika Mashariki. Kwa hiyo mimi naamini kila Mtanzania amekuwa na hofu na waamuzi kwa sababu ya matukio wanaoyatoa ndani ya uwanja. Tunakuwa tunajiuliza maswali matatu. Aidha ni maelekezo, ni uwezo wao mdogo, au ni makosa ya kibinadamu. Kwa hiyo tunashindwa kuelewa kwamba tuondoke na lipi, kwamba ni uwezo wao au wanapewa maelekezo au labda ni makosa ya kibinadamu. Tunashindwa, mimi mwenyewe nashindwa kwa sababu ukiangalia hata mechi ya juzi JKT wanacheza na Ken Gold, ile penalti mama, siwezi kujua penalti ile imetokana na nini. Kwa hiyo yote kwa yote tuyaache, tumwangalie Arajiga atakayesimama katikati kwenda kuamua mechi ya wapinzani wa jadi ili tupate radha nzuri. Nini maana halisi ya dabi? Tupate mtu akifungwa ajue kweli nimefungwa kwa halali, uwezo wangu ulikuwa mdogo kwa mpinzani ambaye nilikutana naye.
Mechi ya mwisho ya Simba dhidi ya Azam iliyocheza kuizuka maneno ya ajabu sana kwa upande wa mashabiki wa Simba. Wanazungumza kuhusiana na yule aliyeamua mechi ambaye ndio yeye atakayekwenda kuamua katika dabi. Tutarajie maneno mengine mabaya zaidi hapo, ama pengine wamejifunza baada ya wengine kuadhibiwa?
Mimi naamini kwamba Arajiga mechi ya Azam na Simba alichezesha mpira mzuri sana. Chezesha mpira mzuri na kila mtu alienjoy, ila Watanzania wengi Hawahitaji kumsifia mtu anaofanya vizuri kwa wakati, wanahitaji afanye vibaya ili wakae kumkosoa. Arajiga alichezesha mpira mzuri sana, lakini kama binadamu kuna vitu ambavyo labda alikosea.